Wizara ya Michezo kwa ushirikiano na serikali kuu ikiendelea kufanya juhudi kuboresha sekta ya michezo nchini. Waziri wa michezo nchini Ababu Namwamba amesifia juhudi za wafanyikazi katika sekta ya michezo kwa kuendelea kuinua viwango vya spoti, hasa ikizingatiwa kuwa walirithi sekta hiyo wakati ilikuwa imedidimia kwa kiasi kikubwa.
And today I pay special tribute to the team at the ministry that inherited a sector that was in a total mess. We inherited football that was in limbo, suspended by the International Football Federation, FIFA. We inherited rugby that was in a free fall, ultimately culminating in Kenya falling out of the HSBC World Series. We inherited Swimming Federation that had been in limbo of a ban by World Aquatics for close to 7 years. And this team at the ministry has performed what I consider to be a miracle, to turn around that scenario to the scenario we have today.
Kwa mara ya kwanza Kenya, waziri amebaini kuwa inatarajiwa kuwasilisha kikosi kikubwa zaidi katika mashindano ya Olimpiki mwaka 2024 jijini Paris, kikijumuisha timu ya volleyball ya Malkia Strikers, timu ya raga ya Shujaa Sevens na pia timu ya Lionesses ikiwa na nafasi kubwa ya kufuzu katika mashindano hayo.
We are not only going to Paris with our incredible world beaters in athletics. Our rugby sevens, the Shujaas, have qualified for the Olympics. Our women volleyball team, Malkia Strikers, have qualified for the Olympics. Our women rugby team, the Lionesses, still have a chance to qualify for the Olympics when they go again in May. We expect many other disciplines to join, and we are preparing an incredible Team Kenya.
Aidha, amefutilia mbali tetesi ibuka kuwa Kenya haiko tayari kuandaa kipute cha AFCON mwaka 2027, akisema kuwa atafanya matayarisho kabambe na ya kufana kabla ya mashindano hayo kufika.
I want to dispel those concerns and to assure the country that our infrastructure development agenda for AFCON 2027 is on track, perfectly on track. We believe that we'll be ready on time and we'll be able to host an incredible Africa Cup of Nations in 2027. We are watching what is going on in Abidjan closely, and we are confident we'll be able to put on something.
Serikali inaaminika kuwekeza dola milioni 5 kila mwaka katika juhudi za kupambana na utumizi wa madawa ya kusisimua misuli, hapa akiwaonya wanaokusudia kufanya hivyo kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria.
5 million US dollars per year for the next 5 years in unprecedented war against doping. And our language today, tomorrow, and forever, zero tolerance to doping. And we are confronting doping in a systematic, deliberate, intentional, structured manner like Kenya has ever done before.
Fred Kwambua, Undugu TV.